Na mtazamaji wa East Africa, tunaendelea kuzungumza hapa na mashuhuda, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao wamepata kushiriki katika haya mazishi yanayoendelea hivi sasa hapa Kiteto. Naam, habari yako?
Habari yangu ni nzuri, habari ya kwako?
Poleni sana.
Asante sana, tumeshapoa, pole ya wote.
Asante. Jina lako?
Jina langu naitwa Rajabu Kibwana, walio wengi wanapenda kuniita Rajab Magufuli.
Na hebu tuambie Rajab Magufuli, tukio hili limetokea, umeguswa na magani kwa kutokea kwa hili tukio?
Kwa kweli tukio hili nimeguswa kwa machungu makubwa kweli kweli, kwa sababu aliyefariki huyu Mwamvita Mwakibasi alikuwa mwanasalamu mwenzetu kama mnavyosikiaga katika media mbalimbali, kuchangia mada, kutuma salamu, kusalimia ndugu jamaa na marafiki. Kwa hiyo alikuwa miongoni mwa mimi kama mnavyoniona watazamaji, lakini nimeguswa kweli kweli jana nilipopewa taarifa hii kwamba Mwamvita amevamiwa nyumbani kwake na ameuawa pamoja na mtoto wake. Niliumia sana, nyumbani kwangu ni Nzuguni jijini Dodoma, lakini nikatoka na usafiri wangu mpaka hospitali. Baada ya kutoka hospitali nikapata taarifa kweli ya madaktari kwamba kweli hao mlikuwa mnawaulizia kweli mama na mtoto wameshafariki, na muda unazungumza huu wako mochwari kwa ajili ya kuhifadhiwa pale. Nikatoka tena pale kwenda nyumbani kwa marehemu, nikaenda kuwakuta ndugu jamaa na marafiki, na kweli tukadhibitishana kwamba kweli amepoteza maisha, amevamiwa usiku wa kuamkia jana. Basi tukashirikiana wote kwa pamoja, lakini inaniuma kweli kweli kulielezea hili.
Pole sana.
Asante sana, lakini nawashukuru sana madaktari, wamejitahidi vya kutosha, lakini imeshindikanika. Kama ni mtoto alikuwa amefika pale, alikuwa bado anahema, lakini hatima yake katika kupatiwa matibabu, mwisho wa siku naye akapoteza maisha. Kwa hiyo tunawashukuru sana madaktari wa mkoa wa Dodoma General Hospitali, lakini pia tunalishukuru sana jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kufuatilia matukio haya, lakini bado upelelezi unaendelea kufuatiliwa juu ya waliyefanya haya matukio kwa Mwamvita Mwakibasi pamoja na mtoto wake. Niwaombe sana ndugu zangu wa Tanzania pamoja na mimi, tunapoona matukio namna hii, unapoona hata katika mtaa wako mtu ambaye umfahamu, ni vyema ukatoa taarifa bado mapema, ili kusudi hata baadhi ya wale viongozi wawafuatilie watu kwamba wamefikia wapi, kama ni wageni waulizwe wametoka wapi, ili kwa ajili ya kulinda usalama wetu katika maeneo mbalimbali. Matukio yameanza kutokea mengi sana kwa sababu ufuatiliaji wake ni mdogo, lakini pia hata tukio hili lililotokea kwa Mwamvita, maana yake majirani wako karibu, maana yake kurupushani zile zote, mimi najiuliza sana kwa nini hawajazisikia, lakini hatuwezi kusema yote. Kikubwa tulinde amani ya nchi yetu. Tunapoona vitu ambavyo havieleweki tukatoe taarifa mapema, lakini pia tusipende kuchukua sheria mkononi, kwa sababu hata kama marehemu ulikuwa unamdai, ni vyema ungemuona ndugu yake wa karibu au kaenda kumripoti hata polisi, kuliko kuchukua jukumu kubwa la kumuua.
Kama tulivyokwisha kueleza kwamba lipo tukio ambalo limetokea kule Dodoma na la mauaji ya mama na mtoto, na tukio hili limeleta hisia na simanzi kubwa kwa Watanzania ambao wamepata kushuhudia habari hizi. Lakini familia hii sasa inazikwa hapa Kiteto, na si kwa pamoja tumefika nyumbani ambako maandalizi ya maziko haya yanafanyika. Lakini kabla ya kufanya haya maandalizi ya maziko, kama jinsi unavyoona watu wanaendelea na shughuli za hapa na pale, tutapata historia kidogo ya namna ambavyo ndugu wamefika katika eneo la tukio, lakini pia walikutaje huko na mpaka leo hii miili imefika hapa. Nini kikubwa, nini kilichopata au ndugu zetu, tutapata kuelezwa namna ambavyo hali hiyo imepata kujisikia. Naam, jina lako
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani ambaye ni mkazi wa Kibaya Kiteto.
ni nani wake marehemu?
Mimi yule ni dada yangu.
Hebu tuambie ni nini kilichotokea mpaka ndugu yetu huyu akawa au ndugu zetu hao wakakutwa na mauti.
Naam, ilitokea nilipigiwa simu kwanza na mamangu. Akaniambia kuna tatizo limetokea Mkonze, inabidi uwahi, hawa wadada zako wamevamiwa na majambazi. Kwa hiyo nikawa sina jinsi, ikabidi nifanye utaratibu wa usafiri kutoka Chang'ombe ninapokaa mpaka nataka kwenda Mkonze. Nikasiliana mawasiliano na sister ambaye ni Pendo, akaniambia wewe elekea hospitali, yeye yuko nyumbani sababu ya uchunguzi pamoja na maaskari. Kwa hiyo nilipofika hospitali Katika muda ule ulikuwa ni muda wa saa 12 ya asubuhi. Kwa hiyo ikabidi nielekee moja kwa moja mpaka mapokezi ambao waliokuwa wamepokewa hao wagonjwa. Na nilipofika ikabidi niulize, na kweli nikaambiwa bwana, hawa wagonjwa tumepokea, lakini wa kwanza nilipofika hospitali ikabidi nionane na madaktari ambao waliokuwa katika hospitali ile. Wakaniambia we ni ndugu marehemu, nikajitambulisha jinsi ilivyo. Kwa hiyo wakaniambia kama ni ndugu marehemu, lakini tunasikitika mpaka sasa hivi ambaye ni dada yako sasa hivi ameshaiaga dunia. Kwa hiyo nilipatwa kweli na masikitiko na moyo kuuma. Haikupita dakika 5 ikabidi nimuulizie mtoto, wakaniambia na mtoto naye tulikuwa tunamfanyia utaratibu na sasa hivi naye ameshafariki dunia.
Naam. Baada ya kufika eneo lile la tukio, hali uliyoikuta ni ya namna gani?
Hali niliyoikuta tayari waliokuwa wameshafunikwa shuka nyeupe. Kwa hiyo walivyofunikwa shuka nyeupe ikabidi nimwambie daktari nifunulie ili niweze kuwaona ndugu zangu ni wao ama sio. Na kweli nikafunuliwa, nikawaona na nikajua na ni wenyewe. Ndio ikabidi sasa nifanye mawasiliano na hao waliokuwa wapo katika mabasi ambao wanakuja Dodoma, kuwapa taarifa kwamba huku tayari hawa wote hatunao, wote wamefariki dunia.
Labda bila kupepesa, mazingira ya kifo chake, hasa jinsi ulivyosikia, ulivyoambiwa na umefika Dodoma kule, yawezekana umeyaona. Hebu mwambie Mtanzania yale mazingira ni ya namna gani, wamefanywa nini?
Kweli mazingira yale sio mazuri, sababu wale maharamia ama ni majambazi waliingia ndani, lakini walitumia ngazi kuingia. Ile nyumba ni ndefu, lakini walitumia ngazi kuingia pale na kuwazuru ile familia. Na kweli wameumia sana upande wa kichwani, mwingine jichoni, na kusababisha mpaka umauti wao. Hali zao zilikuwa mbaya mbaya zaidi. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, na hali zao sio nzuri katika rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikabidi sasa tufanye mikakati ya kuwasiliana na ndugu na jamaa kufika hapo hospitali. Walivyofika hospitali walinikuta mimi tayari miili yote nimeshaipeleka mochwari. Kwa hiyo pale hakuna utaratibu mtu amefariki akaekwa. Ikabidi nifanye prosesi za kupeleka miili yote mochwari na wageni wote waliokuwa kwenye basi wakafika Dodoma, na mimi nikawaelekeza wakaja mochwari. Kwa hiyo tukafanya utaratibu. Tulivyofanya ule utaratibu kwanza wa kuonana na madaktari na maaskari sababu ya kupata kibali sasa cha kusafirisha ndugu au mili ya marehemu.
Lakini kabla ya kuanza safari ya kuwasafirisha miili na ndugu kuja huku Kiteto kwa ajili ya maziko, labda mahusiano ya marehemu na jamii yalikuwaje?
Mawasiliano ya marehemu na jamii, tuseme yeye ni mtu salama, ni mtu mwema. Maana mpaka majirani wake wamesikitika, na ameishi na watu vizuri sana, wala hakuna mgogoro wa aina yoyote mpaka anafariki.
Na unataka kusema kwamba waliokuwa wanaishi hapo kwenye hiyo nyumba walikuwa ni wawili tu au kulikuwa na wengine ambao walipata kuishi alafu baadaye ikatokea labda kuuawa kwa hawa wawili tu?
Hapana, ile ni eneo ambalo alinunua mamangu, akajenga ile nyumba pale. Akajenga ile nyumba sababu ya kukaa yeye na familia yake. Ndio.
Na tunajua kwa kuwa huyu alikuwa na mtoto, inawezekana alikuwa na mume wake. Huyo mume wake alikuwa.
Na katika mume hapo hakuwa anaishi, labda alikuwa haishi na mume. Naona alikuwa anaishi yeye pamoja na watoto wake na familia yake. Ndio alikuwa anaishi pamoja. Lakini hakuna mume ambao tumemkuta pale, wala hatukuambia kama ana mume ambaye anaishi naye, sababu lile eneo ni mama mdogo alikuwa anaishi yeye pale.
Lakini mbali na hicho ambacho unakisema, lakini ziko tetesi kwamba kuna swala la ukatili ambao wamefanyiwa hao marehemu. Ni ukatili wa namna gani?
Ukatili huu waliofanyiwa,
Mbali na swala la kuuawa tu, lakini tunasikia kwamba kuna ukatili mwingine wamefanyiwa.
ukatili huo inaonekana wale mabwana wamefanya kitendo kikubwa sana na cha, yani ni kibaya sana. Ina maana waliwaingilia kimwili,
Wote pamoja na mtoto.
Inaonekana kitu kama hicho, sababu katika uchunguzi wa madaktari walichukua vipimo vyao na wakasema hivyo.
Na mtazamaji wa East Africa, pamoja na mambo mengine, tumepata kusikia hapa mawili matatu ambayo yameelezwa, na zaidi tu ni kwamba kubwa ni tukio hili la mauaji ambalo limetokea na ni huko Dodoma, na zaidi ni kwamba miili hii imeletwa hapa Kiteto kwa ajili ya maziko. Mimi ni Mohamed Chumvi.